Bwana Ghost Mulee, kuna Wakenya especially vijana ambao wana tabia mbaya sana.
Yes. Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Na si eti tabia mbaya sana, lakini ni tabia mbaya.
Passe.
Hata kama umeghadhabishwa na jambo fulani, kwa nini ulete mzaha? Kwa mfano, tunajua kwamba wakati huwa tunapiga simu katika hizi customer care.
Mm. Okay.
Unajua umewahi kupiga simu customer care?
Exactly.
Eh?
Mhm.
Labda unapiga simu Safaricom ama labda unapiga simu kwenye benki, unataka usaidizi fulani na wanakuweka kwa line.
Mhm. Yes. Kweli. Mhm.
Eh? Sasa for example unapiga simu alafu unasikia mtu anakuambia, unasikia mwanadada anazungumza anasema wait a minute, we'll come back to you na maneno kama hayo.
Yes. Mm. Yes.
Sasa kuna huyu jamaa nilishangaza sana. Sijui nicheke ama pia nimkosoe kwa sababu alipigia simu Safaricom na akasema haya, hebu msikize.
Mm.
Hello?
Yes, hello.
Hapo ni Safaricom.
Yes, hapa ni Safaricom Customer Care. Nikusaidie vipi?
Mmenikalisha lakini mnaitwa Arnold.
Yes, Arnold, pole sana. Nikusaidie vipi?
Mmenikalisha, ni mawimbo tu nasikia hapo.
Pole sana.
Na unajua naitwa Arnold Afuya.
Nipenda nikusaidie vipi? Yes.
Nilikuwa nataka kuwasalimia tu.
Tumesalimika sana.
Sijui Valentine's mmejipanga aje huko.
Takuwa kazini.
Okay, sawa, asante.
Karibu kwa na siku mwema.
Lakini kutukalisha hapo, lakini salimia salimia watu wa kitchen, watu wa ofisi, salimia kila mtu, hata watu wa gate hapo wasalimia sana.
Sawa sawa, tutawasalimia.
Nitakuja kutembea huko, nakuja huko Friday kuwatembelea.
Karibu sana.
Najua kuna vitu kama hii kucheleweshwa kwa laini, si ni vitu inafaa mnashughulikia mapema.
Sawa sawa.
Haya, sawa.
Kuwa na usiku mwema.
Sasa huyu jamaa amepiga vile kuingia hiyo line ni ngumu. Vile kuingia hiyo line ni ngumu, amepiga simu alafu anasema alikuwa anawasalimia tu.
Eh, imagine.
Sasa hii unafurahia ama unamkosoa bwana Mulee? Ako right?
Ako sawa.
Ako
Ataenda kutembea huko Friday.
unajua vile kuingia line ni ngumu, alafu ikishaingia jamaa anasema ati nilikuwa nawasalimia tu.
Oh.
Aki vijana wa siku hizi.